Kupitia kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tuwalee watoto wetu katika mazingira gani, kwa sababu hawa watoto tuliokuwa nao ni amana, watoto tuliokuwa nao ni zawadi. Lakini hawa watoto tuliokuwa nao, ndugu zangu, tueleweni, hawa ni mtihani ikiwa hawajaelekea katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka. Qur'ani inaonyesha wazi, innama amwalukum, hakika mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, wa azwajukum, na wake zenu, fitna. Nini jamani? Mali ni fitna, watoto ni fitna, wanawake ni fitna. Ndugu zangu watukufu, mtoto ili awe sawa, haki ya kwanza ya mtoto ili awe sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto ili awe sawa, haki yake ya kwanza kabisa ya mtoto, umchagulie mama aliyekuwa sawa, mama aliyekuwa vizuri, kwa sababu mama ndiyo chekechea ya mtoto, mama ndiyo chekechea ya mwanzo ya kujifunza mtoto. Mtoto ikiwa atapata mama aliyekuwa sawa, basi tarajia mtoto kuelekea katika usawa. Lakini mtoto akapata mama aliyekuwa mtihani, mama aliyekuwa mashaka, ndugu zangu, usitaraji ila kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitaraji kupata mtoto atakayekuwa sawa, kwa sababu mama ndiyo chekechea ya mtoto. Ukiona mtoto anatukana sana, wewe nenda katazame mamake, kwa sababu masaa 24 yawezekana anakaa na mtoto sehemu ndogo sana, anakaa naye padogo sana tu. Hata katika majina, jina anaolitoa baba na anaolitoa mama, ikiwa kuna mvutano katika hilo, basi lile anaolitoa mama litashika zaidi na kuzoeleka zaidi, kwa sababu muda mrefu mtoto huyu yuko na mamake. Ukiona mtoto anatukana sana, ukaona mtoto ana tabia mbaya sana, ukaona mtoto ana mazingira ya ajabu ajabu sana, katika umri mdogo, nenda kamtazame mamake, utakuta kuna pancha fulani ambayo anayo. Na ukamwona mtoto ana mazingira yaliyonyooka, akhlaki yake kadogo, lakini kana akhlaki nzuri, kadogo kanatoa lahaja na lafudhi nzuri katika mdomo wake, kadogo kanajua huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo. Katazame mama yake, katazame ni jamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuchagua hawa kina mama alituambia tuwachague wanawake katika sifa kuu ngapi? Nne, si ndivyo? Sifa ya kwanza, mwanamke anaolewa kwa jambo gani? Anaolewa kwa uzuri wake, nzuri, anavutia. Kila mmoja ndugu zangu ana namna ya mwanamke anayemtaka na uzuri vile anaotaka. Jambo la pili, anaolewa kwa nini? Mali yake. Jambo la tatu, anaolewa kwa nini? Kwa nasabu yake. Nasabu ni kule anakotoka, ile koo anayotoka huyu mwanamke. Hata kama utakwenda, kuna wakati ndugu zangu, katika haya maisha ya kuishi mke na mume, kuna wakati kuna misuguano na mikwaruzano. Ikiwa umechukua mwanamke ambaye nasabu yake si nasabu njema, usitaraji kupata ndoa yenye utulivu. Lakini jambo la nne ni nini? Dini yake, si ndio hivyo eh? Dini si kwamba ni Muislamu tu, anaitwa fulani basi ni Muislamu tu. Kamba itakuwa imeisha, anaitwa Mariam, anaitwa Fatuma, anaitwa nani, si Muislamu kashakuwa hivyo.
Ikawa itakuwa imekwisha. Hapana, Mtume saa sallam anasema farfar bidhati din. Sasa hivyo jamani, angalieni dini. Mwanamke akikosa dini, basi wewe umeshika mchanga ama umeangukia pua. Usitarajie katika huyo mwanamke aliyokosa dini ukataraji kupanda mbegu yako katika mwanamke huyo au katika shamba hilo, kisha hiyo mbegu ikatoka katika hali ya usalama. Farfar bidhati dini. Hii ni haki ya kwanza ya mtoto, haki ya kwanza ya kumlea mtoto, kutazama ninamtafutia mama wa namna gani. Anapozaliwa mtoto, katika mafundisho, anapozaliwa mtoto moja kwa moja, jambo la kwanza mtoto anakwenda kuaziniwa, kufanyiwa adhana katika sikio lake la kulia, Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala sala, hayya ala sala. Ulamau dawa wanasema anapewa majukumu huyu mtoto, ajue Allah ni mkubwa, huyu huyu Allah ndiyo kaniamrisha swala, Allah kaniamrisha wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahum wa bilwalidaini ihsana. Mimi nimeamrishwa kama mtoto, kama alivyokuwa mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeamrishwa nisimame katika amri ya swala, nisimame katika amri ya hii, amri ya ile, amri ya ile, lakini wa bilwalidaini ihsana, lazima niwatendee wema wazazi wangu vile watakavyokuwa, hata kama watakuwa ni makafiri, nayo haki ya kuwatendea wema wazazi wangu. Ummi Habiba radhiyallahu ta'ala anha kaja katika nyumba, baba yake kaja katika nyumba ya Ummi Habiba. Wakati huo baba yake hajakuwa ni Muislamu, kaja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin. Lakini huyu hakuwa ni Muislamu, lakini Ummi Habiba alimpokea baba yake, japokuwa hakuwa Muislamu, alimpokea na akamsikiliza. Haya, leo ndugu zangu, ikiwa tutakosa malezi yaliyokuwa bora, ni kweli ndugu zangu, watoto watatambua amri za Mungu? Ikiwa tutakosa wamama ambao tutashiriki nao katika kuwalea na kuwanyoosha watoto, maana gogoro kubwa liko hapo. Leo baba ukinyosha waonekana una roho ngumu na roho mbaya. Leo baba ukatumia ule ubaba wako, subhana malikul qudus, yaonekana unapindisha na unakosea. Makosa ya mtoto leo yaweza yakafichwa yakaonekana makosa ya mzazi katika kurekebisha. Halafu mtoto anakimiwa katika sikio la kushoto, anapewa majukumu na kuoneshwa uhai wako wote hapa katikati. Wewe mtoto ishi katika baina ya haya mambo mawili, adhana na nini jamani? Na ndio uhai wa mwanadamu uko hapa baina ya adhana na atakapoishi yani nani, baina ya adhana na ikama, yawezekana mwanadamu akapoteza maisha yake, na maisha yote ishi hapa kama hivi unavyoona hivi, uishi Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kama wewe utasujudu, kama utarukuu, sifa hii hii kuwa nayo ya tawadhu mbele ya watu na kujishusha na kuwaheshimu kila mmoja. Leo ndugu zangu, miumbo mkubwa tuliokuwa nao katika wakati wetu, tuna miumbo wa malezi kwa watoto wetu, jambo ambalo ni mtihani na litakuwa ni mkamato mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani inavyoonyesha, siku ya Kiyama baba atamkimbia mtoto na mtoto atamkimbia baba. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughni. Siku ambayo ndugu zangu hasira ya Mwenyezi Mungu itaonekana, siku ambayo hata mitume watatetemeka kwa ile hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wote katika siku hiyo, kila mwenye dhambi yake, Mwingine atatoka majasho mpaka katika kongo za miguu yake, mwingine atamfunika majasho mpaka katika nini? Magoti yake, mwingine atamfunika majasho mpaka katika kiuno chake, mwingine atamfunika majasho mpaka katika nini? Shingo yake, na mwingine yatamfunika majasho kutokana na madhambi yake, yatamfunika majasho mwili wake wote, atamezwa na majasho yake kutokana na madhambi yake. Siku hiyo baba atamkimbia mtoto na mtoto atamkimbia baba, mama atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mama. Rafiki, twapendana mimi na fulani, twasaidiana mimi na fulani, tunafanyiana wema mimi na fulani, tutakimbiana katika siku hiyo. Ahadi ya Mungu katika siku hiyo asemaje? Yule ambaye kwa kupitia kinywa cha Mtume mtukufu sala, yule ambaye atamhifadhisha mtoto wake Qur'ani. Leo kuhifadhisha watoto wetu Qur'ani tunaona ni jambo la ajabu, jambo lililopitwa na wakati bwana. Nani hatamani mtoto wake kuwa profesa? Nani hatamani mtoto wake kuwa na cheo na kuonekana na ghasia na kila kitu cha kuonekana cha kiulimwengu? Nani ambaye hatamani? Hata shekhe anatamani mtoto wake kuwa nani? Profesa na degree. Lakini yule ambaye atakuwa kamhifadhisha mtoto wake Qur'an, kisha hiyo Qur'ani yule mtoto wake akaishi kwa kuamrishika na yale yaliyoamrishwa katika Qur'an na kukatazika na yale yaliyokatazwa katika Qur'an, siku hiyo wazazi wa mtoto huyu watapewa mavazi mawili, baba na mama watapewa mavazi mawili ili wazazi wake wavae mavazi ya heshima, mavazi ambayo yatakuwa yanang'ara kuzidi ule mwanga wa jua. Kisha wazazi hawa watauliza, hivi ni kwa nini sisi tumevalishwa mavazi haya? Wataambiwa ni kwa sababu ya kumhifadhisha mtoto wenu Qur'an. Kisha ataambiwa mtoto, panda katika mimbari, mimbari ambayo imeandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ataambiwa soma, na kila anaposoma kila herufi moja, baba yake na mama yake wanapandishwa daraja miongoni mwa daraja za peponi. Soma. Akipandishwa katika daraja za peponi, na wao wazazi wake wanapandishwa katika daraja zile za juu za peponi. Leo masikitiko makubwa ndugu zangu, yawezekana tukafa na tukakosa watoto wa kutustiri, tukafa tukakosa watoto wa kuja kutuvisha sanda, tukafa tukakosa watoto wa kuja kutukosha na kuzistiri maiti zetu, kutokana na malezi na huu msongamano wa sayansi na teknolojia tuliokuwa nayo leo. Wanakufa wazazi, wazee wanakufa, ajabu kabisa. Mtoto, watu wanasoma hikma, wameshika Qur'an, wanasoma hikma kwa ajili ya babake. Mtoto hajui hata herufi moja ya Qur'ani kuitamka. Mtoto kashika gazeti la udaku anasoma,
Subhanallah. Inna lillahi
yuko pembeni pale anasoma gazeti la udaku, lakini kwa sababu ana pesa akasoma, ni profesa, sio? Ataita mashehe na kuwapa pale wamsomee nani? Jamani, anapokufa mwanadamu yamekatika mambo yake yote isipokuwa mambo mangapi?
Man mambo matatu.
Jambo la kwanza ni nini? Sadaqatun ni jari, sadaka yenye nini jamani? Jambo la pili, au ilmu perform, au ilmu ukamfundisha mtu, ima we ni fundi mwashi, sijui fundi nani, ama ilmu mtu akakaa akaja kusoma, kisha ile ilmu akaisambaza kwa wengine. Jambo la tatu ni mtoto mwema atakayemwombea dua baba yake ama mama yake wakati hayupo katika hii dunia, atakayeweza kunyanyua mkono na kusema rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu wawili. Jamani, tushindwe kuwa na sadaka ya nijaria, tushindwe kuwa na hiyo elimu tusiwe nayo ya kuifanya yenye kuendelea. Hata mtoto mwema pia.
Subhanallah, la hawla wala
Aina tadhhabun, hata mtoto mwema pia wa kunyanyua mikono kusema Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili pia. Angalia Mungu opportunity anazotupa hizi. Ukikosa hii sadaka basi elimu, ukikosa sadaka elimu basi nani?
quwwata. Mwema ni kuombea dua.
Leo sisi hatari tuliokuwa nayo leo, twakusanya yote ya kuharibu watoto wetu tukayaweka majumbani.
Sisemi kwa vibaya, lakini wewe waonaje? Kila mmoja leo ana TV nchi 60 na nchi 100 kaiweka nyumbani kwake, sio eh? Pale pataangaliwa miziki, pataangaliwa sijui kitu gani, angalia, pataangaliwa kitu kiitwa katuni nini, naangalia nini jamani? Hivi twaijua hiyo katuni ni nini? Nimeingia nyumba moja mimi nikamkuta mtoto mmoja hawezi kula mpaka angalie nini ili ale. Mtoto huyo ana miaka 3, ili ale basi, ili ale lazima aangalie nini? Kama hajawekewa katuni chakula hakiendi. Watarajia huyu kwa akili ya katuni katika kichwa chake ambacho amekopi katuni katika kichwa chake, wewe watarajia atakuja kuwa na akili kinyume na akili za katuni? Kwa hawa watoto ni amana siku ya Kiyama. Hawa huenda tukashikwa mashati juu ya hawa watoto tuliokuwa nao siku ya Kiyama. Hawa huenda tukakamatwa mkamato mkali kwa namna tulivyokuwa nao. Sheikh Walid alikuwa akisemaje? Asema mimi nilikuwa babangu ananipiga mpaka hali yangu inakuwa sio nzuri, lakini alikuwa akiwaambia watu achaneni nikosane naye sasa hivi ili nikapatane naye wapi baadaye.